Na chama cha maafisa wa afya ya umma hapa nchini APHOK kimetoa wito kwa serikali ya kitaifa kuharakisha shughuli ya kuajiri maafisa zaidi wa afya ya umma kama mkakati wa kutahadhari dhidi ya chamuko la ugonjwa wa Ebola.
Kupitia katibu wake mkuu wa kitaifa Mohammed Duba, chama hicho kimesema kuna upungufu wa zaidi ya maafisa 6,000 wa afya ya umma hapa nchini, hali inayoweka taifa hili katika hatari ya kukumbwa na chamuko za magonjwa.
Chama cha maafisa wa afya ya umma hapa nchini kimesema nchi hii inahitaji angalau maafisa 10,000 wa afya ya umma. Chama hicho kimetahadharisha kuwa chamuko la ugonjwa wa Ebola katika nchi jirani ya Uganda ni changamoto kubwa kwa idara ya afya ya umma hapa nchini.
According to the WHO standard, we are supposed to have 512 public health officers at the point of entry.
Aidha, chama hicho kimeibua masuala kuhusu uteuzi wa maafisa wa matibabu hapa nchini, huku kikidai kuwa uteuzi huo unatekelezwa kwa njia ya mapendeleo.
Even during the times of Ebola, the huge resources the government received, not even a single cent was received by the officers in terms of facilitation.
We need really to put it exactly that public health in this republic has been taken for granted.
Kufikia sasa visa 44 vya maambukizi wa ugonjwa wa Ebola vimethibitishwa nchini Uganda, huku watu 10 wakiaga dunia tangu chamuko la ugonjwa huo kuripotiwa. Watu 7 walipona kutokana na ugonjwa huo. Jacqueline Macharia, Dira ya Magwiji.